Maanake alikuwa huyu najua ni mwana mahesabu, alikuwa anaenda kwa data, nikawa najaribu kuangalia kiasi ambacho ameletewa fedha na ambazo anategemewa kuletewa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi. Nikajua huyu ni mbunge ambaye anaijua serikali, ni mbunge ambaye anajua jimbo lake linahitaji nini. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu namtambua kwa sababu pia amewahi kuhudumu kama mkurugenzi wa halmashauri, bahati ambayo na mimi niliwahi kuhudumu wakati na hudumu mkurugenzi, na mimi nilikuwa mkurugenzi pia kipindi chake. Kwa hiyo nikajua huyu hakika anajua aanzie wapi, amuone nani na wakati gani, na ndio maana tunaona miradi mingi na fedha nyingi inatiririka kuja huku. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu hiyo yako mambo mengi ambayo nadhani kwa sababu ya muda angeweza kuyasema, ambayo ama anakuja ofisini ama anakuja kwenye dawati kwa sababu anafahamu wapi aende, nani amuone na wakati gani. Mimi nitaongelea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya miundombinu na hasa barabara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara uliokuja nayo ya kutoka pale Makutano mpaka hapa inaenda mpaka Sanzate. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii imetekelezwa na kukamilisha katika awamu ya 6. Na nakumbuka Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aliwahi kuikagua hii barabara, na ni moja ya barabara ambazo zimejengwa na wakandarasi wazawa ambazo zilitupa changamoto kubwa sana. Lakini tunamshukuru Mungu, alipokuja hapa Mheshimiwa Rais, nakumbuka alitamani tukatishe mikataba ya wale wakandarasi wazawa kwa sababu aliona wamechukua muda na wanazembea, na katika kipindi hicho hakukuwa na changamoto ya malipo. Lakini baada ya ule msukumo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ilikamilika nadhani na kilomita kama 50. Wakati tunajenga hiyo barabara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ambayo ndio ilikuwa ombi kubwa la Mheshimiwa Dr. Charles Mahela mbunge wa Butiama, ni kwamba barabara hii kama ulivyokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari imeshakuwa na centers, sio vijiji tena, centers kubwa ambazo Mheshimiwa mbunge anasema zinakuwa giza, ukipita huwezi ukaamini kama ni barabara ya lami, lakini pia huwezi ukaamini kama hii ni trunk road. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii barabara pale tulipochepukia kuja huku ni moja ya barabara kuu Tanzania ambayo ndio inapotoka pale inakuja Butiama, Nyamuswa, Fort Ikoma, inakwenda kutokezea pale kwenye geti la Ngorongoro. Ndio hii barabara ambayo ni barabara kuu. Kwa hiyo kwa hadhi hiyo nataka nianze tu kwa kumhakikishia Mheshimiwa Mahela mbunge kwamba ni maelekezo pia kwamba kwenye centers zote kama ambavyo umekuja ofisini na unaomba, ana centers Mheshimiwa Waziri Mkuu kuanzia pale Nyankanga tunategemea tutawekea taa, Kisamwene, Busegwe, Kigori, Kyarano na Bisare. Hayo ni maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ulivyoona kwanza yamepitia kwenye baadhi ya viongozi mashuhuri sana. Pale Busegwe kama sikosei ndio kulikuwa kwa kina Mkono huko kama sikosei. Lakini kwa maana hii wilaya ni moja ya wilaya ambazo kwa namna yoyote Mheshimiwa Waziri Mkuu lazima tuipe kipaumbele cha pekee, kwa sababu historia ya Tanzania hakuna namna yoyote mtu ataelezea historia ya Tanzania bila kuelezea Butiama. Kwa hiyo sisi kwa maelekezo yenu Mheshimiwa Waziri Mkuu tutahakikisha tunaitendea haki wilaya hii, lakini pia ndio maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba sasa kwenye miji yote ambako lami zimepita basi taa za barabarani ziweze kufanya kwanza zipendezeshe maeneo hayo, watu wafanye shughuli zao, lakini pia zinaleta usalama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu tunakwenda kulitekeleza.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia hii barabara inakoendelea kuanzia Sazate Nata kumekuwa na kilomita 40 ambazo zina muda mrefu, tuko 67%. Nadhani ndio miradi ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu tulikuwa ama inachechemea ama imekwama, inastahili kusukumwa zaidi. Na hakika katika hotuba yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimelielezea sana bungeni sana, lakini kwa sababu ndio barabara hii mwendelezo, nina hakika wananchi hawa wanatamani wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu utawaambia nini, na yale utakayotuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tutakuwa tuko tayari. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii barabara pia ndo kutoka pale tunapoishia lami kuunganisha na Mugumu tulipokuwa bado kilomita 45 ambazo tulisha sanifu, lakini sisi kwenye budget tayari tumeshaweka fedha kidogo ili pale mtakaposema tuanze sasa baada ya kukamilisha hii miradi, mradi huo pia utakuwa uko tayari kuanza. Ombi lingine la Mheshimiwa mbunge ni kukamilisha usanifu ambao tuko kwenye hatua za mwisho sana. Barabara inayotoka Rungabure Ringwani inakuja Sirori Simba hadi Nyakanka ambapo amesema tuweke taa. Hiyo barabara Mheshimiwa Waziri Mkuu iko kwenye hatua za mwisho kabisa za usanifu. Mhandisi msanifu alisha submit document, tunazipitia, itakuwa nayo iko tayari pale ambapo tutaanza miradi sasa ya kujenga lami upya, tutakuwa tuko tayari kuijenga. Na ombi lake la tatu kwenye barabara ni kujenga kwanza kusanifu barabara ambayo ilikuwa inasimamiwa na wenzetu wa TARURA, barabara ambayo inatoka hapo Busegwe inakwenda Bumangi, Buhemba, Magunga hadi Kitaramanka kwenye ile kata ya Sirori, ambayo ameomba kwanza pamoja na kuweka katika mazingira mazuri, lakini anaomba pia isanifiwe. Na hii barabara pale inapokutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naangalia ramani, ndio maeneo jirani na kule Iramba, lakini ndio maeneo ambayo pia yule waziri wa ulinzi anatokea maeneo hayo. Kwa hiyo nadhani sisi tutasubiri maelekezo yenu nini tufanye. Nilikuwa najaribu kuangalia huko anakosema Iramba ndio inakokutana hii barabara na ile nyingine kubwa ambayo tuna usanifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, niseme katika hii awamu ya 6, 5, 6 tuna barabara ambazo tumezijenga. Ukienda mbele Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna Nyamuswa ambayo inaenda Bunda. Kwa hiyo watu wa Butiama wamekuwa na option kwenda Mwanza, anaweza kaamua aende Kiabakari, Bunda kwenda Mwanza, ama atoke hapa aende Nyamuswa aende Bunda aweze kwenda Mwanza. Na niwahakikishie wananchi wa Butiama, barabara yetu ya kutoka Mwanza kuja huku imechoka sana, hasa kabla ya Bunda pale barabara imechoka sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu ataeleza. Hizo ndio barabara ambazo ni kipaumbele kwa ajili ya kwenda kuzikarabati, yani tunazifumua upya na kama kuzijenga upya, ili sasa tuweze kwenda na kasi ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, airport ya Musoma tutaiongelea kule, lakini tunaisimamia sisi, tuko 67% na mradi pia kuna suasua, tumeshaelekezwa mradi huo ukamilike haraka inavyowezekana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo